This is yours.
Karibu sana.
Nashukuru.
Okay, watu wangeweza kujua pia nani wanazungumza. Yes.
Ya, mimi kwa majina naitwa Rashid Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo ambalo liko mkoani Tanga.
Oh, mheshimiwa.
Okay, yes.
Yeah.
Tuliwaambia leo pia tutakuwa na waheshimiwa hapa kwenye kusikiliza ngoma 18 za Barnaba.
Tofauti tofauti.
Yeah.
Mheshimiwa, unatamani kusikia labda kolabo gani kutoka kwenye albamu ya Barnaba usiku wa leo?
Ya, mimi kwa kweli labda niseme kwamba kwa muda mrefu kidogo ukiondoa korabo za ndani ya WCB Wasafi kati ya Diamond Platnumz na wasanii wenzake, kwa miaka hivi karibuni hatujawahi kuona korabo yakimshirikisha mwanamuziki wa Kitanzania nje ya lebo yake.
Nje ya lebo yake, okay.
Okay.
Kwa hiyo kama leo nitasikia wimbo mmoja ambao ni korabo kati ya Barnaba na Diamond, nitafurahi sana.
Wow.
Okay. So unamzungumziaje Barnaba kwa haraka haraka?
Ya Barnaba kwanza namzungumzia kama ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa tangu kuibuliwa kwake nadhani akitokea THT, lakini kwa kudhihirisha kwamba ni mahiri katika eneo hili la sanaa ameweza kwenda na hakupotea katika industry kama ambavyo tumeona kwamba kuna wanamuziki wa Kitanzania labda anadumu miaka miwili mitatu anapotea, lakini Barnaba ameendelea kukaa kwenye industry kwa muda wote huo, na naamini hata leo kwa ngoma hizi 18 zitazidi kumrejesha katika tasnia, na naamini ni changamoto kwa vijana wapya wanaochipukia kuweza kujitengeneza na kuweza kudumu zaidi katika sanaa.
Okay.
Yeah.
Basi asante sana mheshimiwa, na mimi naomba tu nikutakie kila laheri katika kwenda kusikiliza ngoma 18 kutoka kwenye albamu ya Barnaba.
Nashukuru sana, lakini kipekee leo nimefarijika kukuona uso kwa macho. Mimi huwa
Oh, thank you.
Wow.
nakufuatilia sana hasa kwenye ile Sunday vibe.
Oh, thank you so
Kwa hiyo leo
Okay.
much.
nimefurahi sana.
Thank you so much. I
Asante,
Karibu sana mheshimiwa.
appreciate.
asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Okay, so guys, bado tunaendelea kupiga story na watu tofauti tofauti ambao wamekuja hapa kujumuika pamoja na Barnaba katika kusikiliza zile ngoma 18 kutoka kwenye albamu ya Barnaba. Tunaizungumzia Love Sounds Different.
Crazy. Sounds different.
So leo tunaenda kusikiliza upendo ukisound kitofauti.
Kitofauti.
Si unanielewa? Hello, habari?
Hello.
Wow.
Safi.
Umependeza.
Asante.
Sogeza mic kidogo.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, labda watu wangependa kukufahamu.
Mimi naitwa Nusrat Hanje, ni mbunge wa vijana wa viti maalum mkoa wa Singida.
Wow. Oh.
Okay, karibu sana mheshimiwa.
Yeah. Kwa hiyo ni miongoni mwa wabunge vijana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, na tunafurahi kusikia hivyo. Karibu sana.
Asante sana.
Ukiwa pia kama ni mbunge, lakini pia kama ulivyosema mbunge kijana.
Asante sana.
Jana.
Na Barnaba ni moja kati ya wasanii vijana ambao tunao Tanzania. Unamzungumziaje Barnaba?
Yeah, kwanza Barnaba ni mtu ambaye amekuwa anafahamika kwa kuimba nyimbo ambazo zinagusa, zina connect na maisha ya watu. Kwa upekee sana zina connect na maisha ya mapenzi ya watu. Kwa hiyo love songs na nini. Kwa hiyo ni sijui kwa maneno yanayofaa sana kwenye masuala ya muziki, lakini tuseme kama mtu wa melody ambazo ni love melodies
Love, okay?
Okay.
na nini, na tumekuwa tukimfahamu hivyo kiasi kwamba kwa namna zote, yani mapenzi yakiwa anafurahia mapenzi na mapenzi yakiwa anasikitika mapenzi.
Yes.
Kwa hiyo yani unakuta mtu hata kama ana furaha ya kupata mpenzi mpya, bado kuna nyimbo ya Barnaba ambazo sio moja ataimba
Okay.
Okay.
za kufurahia penzi jipya au lilio la kawaida.
Okay.
Lakini pia kama mtu pia ameumizwa kwenye mapenzi, Barnaba ni miongoni mwa mtu kama kwenye playlist yake, kama mtu ameumizwa na mapenzi, Barnaba pia ana nyimbo ambazo, kwa hiyo katika sekta nzima ya mapenzi na mahusiano, Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao mimi ukiniambia nimuelezee nitasema ni msanii ambaye ana connect na maisha ya mapenzi ya watu kwa upekee sana, kwa namna zote tofauti, kwenye furaha na kwenye huzuni.
Okay.
Lakini pia mimi tangu nakuwa, kwa sababu ukiangalia mimi mbunge wa vijana, kwa hiyo so umri wangu sio mkubwa sana.
Yeah.
Okay.
Yes, yeah.
Kwa hiyo tangu nakuwa nimemfahamu Barnaba kama kwanza tulikuwa tunamtambua kwa kwamba anaimba na anapiga gita. Lakini pia ile yuko passion, yani ana hiyo passion ya hiyo muziki. Yani hata paka anavyoimba unaona kabisa namna ana connect na watu wanaomsikiliza, kwa maana mashabiki wake.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Barnaba, ndio maana niko hapa.
Okay.
Yes.
Labda mheshimiwa ungetuambia ni wimbo gani wa Barnaba ambao unaupenda?
Hata hapa sasa hivi ninavyoongea hapa kuna wimbo mmoja ambao unakuja kichwani kwangu. Mapenzi yanauma.
Okay.
Asante sana.
Basi naamini utaenda kuenjoy ngoma 18 kutoka kwenye album ya Barnaba. Karibu sana.
Asante sana. Na hongera pia kwa WCB kwa sababu wamekuwa kusupport kwenye shughuli zetu za bunge na sisi tumeona ni tuje kusupport pia sehemu ya kazi
Okay.
Karibu sana mheshimiwa.
yao. Yes.
Asante sana na karibu sana.
Na pia mmependeza sana.
Thank you.
Asante.
Vijana, maana huu mwezi wa vijana.
Yeah.
Tunaendelea kushine.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, karibu sana.
All the best, yeah.
Asante sana.
Okay.
Yes. Amigel, tuko na mkali huyu pia, Dito Lameck.
Dito. Moyo sukuma.